Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ni haya.
Huyu jamaa
Mm.
anatumia nguvu kubwa sana. Eh? Anatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha watu, yani ili watu wamwamini kama yeye ni Yanga.
Yao yao. Mm. Wenye Yanga yao wanazungumza sasa. Twende kazi mzee wangu, mzee wa Jambia.
Sio unaelewa?
Nakuelewa.
Yani hii vita unaona anaanzisha na watu ambao wanatoa maoni yao
Mm.
ya kuona kuna jambo fulani Yanga halijaenda vizuri, kuna kitu fulani hakijaenda vizuri, watu wakizungumza.
Mm.
Unajua mashabiki wetu walivyo, once ukizungumza kitu ambacho wao hawapendi kukisikia, inawezekana ikawa ni kweli, lakini wao hawapendi kukisikia, wanapenda kusikia vitu vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu anaenda upande wa pili wa kutaka kama ni mtu ambaye anataka kuwapa faraja mashabiki, umeelewa, kwa kuwataki watu wengine, umeelewa?
Mm.
Hii ni njia yake ya kutaka kuwaaminisha watu kwamba yeye ni Yanga kindakindaki. Anatumia nguvu nyingi sana, umeelewa?
Mm. Nakuelewa.
Lakini ukisikiliza watu ambao wanatoa maoni, wala huoni kama kuna shida, umeelewa?
Mm.
Ni maoni ya kawaida ambayo mtu mwingine yote angeweza kuyatoa. Na ukienda into details, ukienda ndani kabisa kwenye hayo yanayozungumzwa, unaenda kukutana na ukweli. Umeelewa?
Mm.
Sasa haya ya kuja unakwenda mitandaoni, unaandika barua ndefu, unataka watu wafukuzwe kazi. Hii ni roho mbaya. Umeelewa?
Mm.
Hii ni roho mbaya. Anajivika ukoka. Umeelewa?
Mm.
Anatumia nguvu nyingi sana kuaminisha watu kama yeye ni Yanga.
Mm.
In reality tunajua kwamba yeye sio Yanga. Yeye ni Simba.
Mm.
Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.